Yeah.
Kwa mara nyingine tena, mashabiki wote wa Radio Maisha ambao mlisimama na Irene, Irene yuko hapa ku testify kwamba ameshukuru jamani, alisaidika, operation mbili alifanyiwa. Irene, naona huyu ni mzee wako pia.
Yeah. Pia nashukuru sababu huyu mzee wangu nilikuwa nimejuana naye 2018. Hiyo time alikuwa huko Pipeline, kwa hiyo plot yenye Abigail alikuwa anaishi na sister yake, kwenye tulikuwa tunaenda kununua maandazi, rafiki yake alikuwa anaishi hapo, lakini huo wakati huyu Jeff alikuwa anaishi kanisani huko Kayole.
Okay.
Sasa after hapo tukapoteana, namba ikapotea, lakini vile nilikuja hapa nikapeana story yangu, alisikiza story yangu, sasa hapo ndio alipata namba. Kwa hivyo pia nashukuru, kama sio nyinyi pia maybe singempata.
Wow. Kwa hivyo yani ulifaidika double katika Radio Maisha, katika Survivor.
So, yeah, nikapata mtu nilikuwa nimepoteza pia.
Ehe.
Yeah.
Penzi liko namna gani?
Penzi ni zuri, ananipenda, ananijali kama mke wake, sababu sikuwa na tumaini kama kuna mtu anaweza nipenda.
Ehe.
Lakini yeye alinipenda hivyo, akinijua nilikuwa na macho, nilikuwa na mkono, lakini saizi ananipenda nikiwa mlemavu. Kazi za nyumba mi siwezi fanya, lakini kama mume wangu sahii ana kazi, lakini nakula, nakunywa, naoshewa nguo, naoshwa kama mtoto, yaani ananifanya kila kitu ndio anifurahishe.
Wow.
Kwa hivyo pia namshukuru kama mume wangu aliyenipenda hivyo.
Wow.
Yeah.
That is nice. That is good.
Yeah.
Wanaume kama hao ni wachache sana katika ulimwengu wa sasa.
Kweli.
Jeff, I'll clap for you. That's good work, my brother.
Asante.
Takupigia makofi, bro. That is good. Asante sana kama unamshughulikia dada yetu kiasi hicho. Tuje sasa katika story yako. Maanake pia wewe Jeff pia uko na story.
Yeah.
Yaani kwa ufupi hii ni nyumba ambayo iko na story nyingi tena zaidi. Jeff, labda kwa ufupi, kuzaliwa na upande gani? Umelelewa upande gani? Kabla tuanze katika story yako katika hiki kitengo cha Survivor.
Yeah, naitwa Geoffrey Michira. Nimezaliwa Kisii County. Nimelelewa, tumeishi Kericho from 2000 mpaka 2005.
Ndio.
Pia from 2006 tumeishi maisha yangu yote nimekaa Kitale from 2005 mpaka 2014, alafu nikaanza kutembea Kenya kujitafutia maisha. Yeah.
Okay. Kwa hivyo kusoma pia umesoma upande wa Kisii na kadhalika na kadhalika.
Hapa, kusoma nimesoma Kitale kwa sababu nimelelewa Kericho kidogo, alafu tukahamia Kitale 2006. So tumekaa Kitale from 2006 mpaka hapo 2013, 2014 nikaanza kujitafutia maisha, ndio nilitoka Kitale.
Ndio.
Yeah.
Ulitoka Kitale ukaingia
Kitale nikitoka nilienda Eldoret kutafuta maisha.
wewe mwenyewe?
Yeah.
Miaka mingapi hivyo ukitoka Kitale kwenda Eldoret kutafuta maisha?
Nilikuwa hapo around 16 years.
16 years.
Yeah.
Maisha uliyatafuta kivipi? Kwa hivyo ulienda kutafuta kazi Eldoret
Yeah, nilienda kutafuta kazi. Nilitoka nikiwa nimepata kazi. Nilikuwa nafanya bartender. Nilikuwa bartender.
at 16?
Yeah.
Kwa hivyo ulikuwa niletee chupa, niletee nini, ulikuwa service.
Yeah, niletee fungua, niko service, lakini kwa sababu nilikuwa nafanya vizuri sana katika hesabu, nilikuwa nafanya counter.
Okay.
Yeah.
So ukafanya Eldoret, bado uko Eldoret?
Hapana, saizi siko Eldoret. Nikitoka after nimewacha kazi ya bar, nilipoteza mzazi mwenye nilikuwa naye peke yake. Sa nikapata depression, nilikuwa almost kucommit suicide. Yeah, before hapo changamoto tu za nyumbani zilifanya nijaribu kucommit suicide on 2013, on 2014 pia nilijaribu. Pia on 2017 nikajaribu kucommit suicide.
Huyu ni mzazi yupi ambaye ulikuwa unamtegemea hivi? Ni mama ama ni baba?
Ni mama, lakini pia si mama mzazi.
Mamako mzazi.
Nilijua si mama mzazi time ya funeral yake. Juu kwa eulogy walikuwa wameandika ako na watoto wawili. Yeah.
Kwa hivyo uko katika eulogy pale.
Yeah.
Okay.
Sa kufuatilizia tu ndio nilifanya kuambiwa like ni huyo ni mama yangu tu, hivyo ndio niliambiwa. So I guess nilijijazia like ni kama mzazi aliniacha kitambo.
Babako sione ukiongea kuhusiana na babako pale kokote hapa. Babako je?
Niliraiziwa nikiwa na single parent, nilikuwa najua Babangu alikufa mamangu akiwa mjamzito wangu wa miezi 3.
Maybe ulijua mama yako mzazi yuko wapi na kadhalika, na pale mlikuwa mnaishi wapi? Ni kwa nyanya ama ni kwa nani?
Nilikuwa naishi na yeye, yeye ndio nilikuwa najua ni mama mzazi.
Kwa hivyo hata hujui familia yako wewe? Kwa ufupi, unajua familia yako?
Familia ya najua madada wake, lakini pia wamenipitishia maisha ngumu yenye siwatambui kama familia yangu. Ya, wamenipitishia maisha ngumu sana.
So Jeff, yani kwa ufupi, uko na familia? Maanake huyu pia akizikwa pia ndio ukaja kujua kwamba si mama yako mzazi. Je, unajua mama yako mzazi yuko wapi?
Hapana.
Haujui.
Yeah.
Uko na family, do you know kwamba nyanya pale kitovu cha familia yenu kinatoka upande gani? Unajua familia yako maybe?
Yeah, huwa naenda kwa kina mom. Tulienda tukapatana time ya funeral na Kisii.
Huko ni wapi? Kisii.
Yeah.
Maybe ukienda kule unaambiwa mama yako alienda wapi? Do you know anything about your mother?
Hapana.
Haujaambiwa chochote.
Yeah.
Kwa nini wakwambii?
Niliuliza siku moja huyo akaniambia kuanzia leo mtu akikuuliza mama yako ni nani, mwambie wazazi wako wote walikufa kitambo.
Maybe uko na nyanya, uko na babu?
Sina nyanya, sina babu.
Jeff jamani, sasa yaani kidogo unanichanganya yani. Kwa hivyo okay, ulitoka wapi?
Baba ya kuzaa
Wanakuambia ulitoka wapi ndio kaanza kuelewa?
wazazi wa kuzaa mamangu, baba ya kuzaa mamangu alikufa 96. Mama ya kuzaa mamangu alikufa 2001. Yeah.
So kwa ufupi hujui historia yako, ulitoka wapi wewe?
Yeah.
Hujui vile ulikuja kuja duniani.
Yeah, niko tu mimi ni survivor.
Hey, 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 hey. Interesting.
Yeah.
Ukaingia Eldoret, chota twende, ukaingia Eldoret ukasurvive pale katika swala zima la muhudumu katika baa pale.
Yeah, nilikuwa mhudumu kwanza kabla niende Eldoret nilikuwa nafanya bar ingine, nilifanya for 9 months. Lakini juu nilikuwa mdogo, mi nilikuwa najua nikimaliza kama 10 months hiyo nitapewa kitu mzuri, juu nilikuwa nafanya counter na nilikuwa pia service, tulikuwa tunasaidiana na dada mmoja. Nilikuwa najua hapo nikimaliza nitapewa kama 80,000, ningeenda kununua shamba point mbili, 50 by 100 ikiwa shamba si ploti, 50 by 100 mbili.
Okay.
Yeah. But siku ya kulipwa mshahara tukakorofishana na mdozi kidogo, akakataa kunilipa, nikaenda nikamripot. Juu pia sikukuwa na written document ati ninafanya kazi pale, sikupata ile compensation kutoka kwa mdozi wangu.
Na uko na contact yote. So hata
Mdozi wangu sikuwa na, hakuna written document yenye tulikuwa nayo between mimi na mdozi wangu. So hakuna mahali ningempeleka.
Ndio inaitwa contact. Kwa hivyo kuna contact yote naye.
Yeah, sikuwa nayo.
So
Sa nikawacha hiyo job, nikaenda kufanya job ingine yenye nilifanya for 40 days. Nilikuwa nataka nikipata, juu nilikuwa nafanyia every day, nilikuwa nafanyia 100 bob. So nilikuwa nataka nikifanya for 40 days, nipewe hiyo pesa nianze kuuza greens hizo na fruits. After 40 days niliitisha mshahara, sikulipwa. Ni bar ingine tu hapo place inaitwa Nangili. Ni mama mmoja anaitwa Jane, inaitwa Jane's Pub. So nikampeleka polisi hapo, ilikuwa Nangili police post, haikuwa imeitwa police station hiyo siku. Akafanya tu kupeana hapo hongo na sikupata compensation.
Kwa hivyo maisha yako yamekuwa tu ni Eldoret na kadhalika na kadhalika.
Ya, pia hivyo tu nikaenda nikafanya job ingine, nilifanya for, ilikuwa for 3 months, nikapata do hiyo, nililipwa pesa, nikanunua mtungi wa kahawa na nikaanza kuuza kahawa 2017 kabla huyo mamangu akufe. Sasa huyo ndio nilikuwa namjua kama mama, na mara mingi alikuwa anani disappoint juu nikiwa class 3 ile kukosana ya nyumbani aliniambia nisimuite mama. So ile kukasirika niye najua sijui mtu mwingine. Nilijaribu kucommit suicide that night but ilifail. Pia suicide ya pili nilijaribu 2013 after class 8. Nilikuwa najifikiria nimejilipia school fees class 7, class 8, wakati kuna shida pale home. Mi nilikuwa natengeneza pombe za kienyeji. Nilijua kutengeneza pombe za kienyeji nikiwa class 3. So Nimekulia tu hizo pombe za kienyeji, busaa, chang'aa, hizo nikikuwa mkubwa hivyo najua kuzipika.
Hivi unaziuzia wapi hizo pombe ukizipika? Ulikuwa unaziuzia wapi? Manake
Tulikuwa tunaishi kwa plot. Ya, nilikuwa nauza, walikuwa wanasema najua kupika hiyo pombe kama mamangu, like nikiipika watu wanalewa alafu haina madhara.
So matatizo yako tu yako tu wewe kufanya kazi, kutolipwa, kusurvive, kukataliwa na jamii na kadhalika. Ama kuna mengine ambayo yametokea katika maisha yako?
Nimewahi pitia sodomy hapa tu Nairobi. Nikiwa around 17 years.
Ndio.
Ilikuwa 2015.
So Nairobi umekuja aje? Maanake najua nakuona hapo uko Nangili, uko Eldoret. Umeshatoka lini huko ukakuja Nairobi na umekuja kivipi?
Okay, saizi mimi kupatikana Nairobi wakati huu, nilikuwa nakaa Nakuru, nilipelekwa na ndugu ya babu yangu kufanya kazi ya kinyozi Nakuru.
Huyu ndugu yako babu yako yupi na uwajui jamani?
Wazazi wa kuzaa mamangu sikuwaona juu wakipass nilikuwa mdogo. But tukienda matanga hivyo huko Kisii kuna ile family gathering, unaambiwa huyu ni ndugu ya babu yako hivyo, lakini yeye alikuwa anafanya kazi ya ile kujuana tu, alafu pia wakajua situation yangu.
So ulikuwa unaongea na wao?
Yeye alipromise watu atanisaidia.
Hiyo ni lini akikupromise? Maanake na mara mwisho na kusikia uko Nangili, uko Eldoret, alikupromise ya wapi? Mliongea kivipi ndio mpaka akakusaidia akakupeleka Nakuru baby?
Okay, 20 after my mama amekufa, nilikapata depression. Nilienda kuishi kanisa ingine inaitwa Good News Mission, iko off Thika Road behind Safari Park Hotel. Hiyo ilikuwa 2018.
Ulitoka aje? Mamako alifarikia wapi baby?
So mamangu alikufia Moi Teaching Referral Hospital Eldoret.
Eldoret. Okay.
Yeah, after nimemzika nikaingia nikaanza kutumia sasa zile pombe za kienyeji.
After umemzika? Thika Road ukakuja aje sasa katika hiyo kanisa?
Hivyo. So nilipatana na hiyo kanisa iko na Bible school. So nilipatana na mwanaume mmoja anaitwa John Karanja. Akaongea na mimi kuhusu kanisa. Nikapata ile interest juu pia napenda kupika na passion yangu ni kupika. Aliniambia huwa wana host function yenye inakuwa attended na more than 15,000 people. So ukienda mnajitolea kupika, kuvolunteer, the best volunteer atapewa simu na laptop.
Hiyo function 15,000 people.
Yeah, so mi nilikuwa interested juu napenda kupika, najua kupika. So nikataka kuenda kuattend hiyo function kama catering volunteer.
Wapi huko? Huwa inafanyika wapi function?
Huwa inafanyika Kasarani.
Hapa hapa Kasarani.
Ya, Kasarani Sports Arena ndani. Yeah.
So akakutoa Eldoret akakuleta Kasarani.
Yeah, alinitoa Kitale juu hiyo time after mamangu alizikwa Soy constituency. Alafu nikaenda kukaa sasa Kitale juu hiyo time akikufa nilikuwa nauza kahawa Kitale. Yeah.
Umezungumza swala la sodomy kwamba ushawahi kuwa sodomized.
Yeah, sodomize ilikuwa kitambo, ilikuwa 2015.
Wapi hapo?
Pale Mukuru kwa Reuben.
Mukuru umekuja kivipi tena? Na umekuja kwa nani?
Huyo dada ya mamangu sasa vile alisema before akuwe mgonjwa, alisema anaenda kutafuta umaid Nairobi, alafu anisaidie nisome, pia nitamsaidia nikishamaliza kusoma. Sasa wakakosana na huyo bosi wake, akaandikwa kazi kwa kibanda ya kuuza chakula pale karibu Carton Industry, Lungalunga Road. Sa nilikuwa nikifanya hiyo job ya bar, naenda kumtembelea kama one week nikiwa off hivo. So nilipoenda kumtembelea, kuna mwanaume alikuwa anakujanga hapo, walikuwa marafiki tu, yeye alikuwa ananiambia ni marafiki, so ali request tuende tulale kwake.
Na ni huyo mwanaume?
Yeah.
Alikuwa ni huyo mwanaume alikuwa ni rafiki ya anti yako.
Yeah.
So aka request mwende mlale kwake nyumbani.
Yeah.
Kivipi yani? Na alikuwa anaishi karibu na anti yako?
Yeah, ati sisi ni wanaume hatuwezi lala nyumba moja na mam, kitu kama hiyo. Sasa unajua nilikuwa mkubwa pia naelewa ule ni single mother, labda nikataka tu kumpea space. Yeah. Sa hiyo first night niliamka asubuhi sijisikii vizuri, alafu nikienda haja inatoka ni kama ya mbuzi.
So mkatoka hapo katika kwa nyumba ya anti yako, mkaenda kwa kulala kwa nyumba ya huyu rafiki ya anti yako.
Yeah. Yeah.
Wewe na nani?
Mimi na mtoto wa huyo anti yangu sasa ni mdogo.
Lakini wakati uko Nairobi tayari na uko na makazi wewe.
Saizi niko Nairobi.
No, wakati ulikuwa unafanya kazi unaenda kumtembelea anti yako one week na kadhalika na kadhalika. Ulikuwa na makazi?
Sikuwa na makazi, nilikuwa nakuja kukaa kwake for one week, lakini hiyo time nilikuwa bartender huko Eldoret.
Ulikuwa unakaa wapi?
So nikipata off ndio nilikuwa nakuja.
Okay.
Yeah.
So mkaenda kwa mwanaume.
Yeah, hiyo first night akanifanyia hivyo. So juu sijawahi experience, sikuwa najua ni nini inaendelea. So the second night nilistuka kama saa 6 ya usiku, nikapata na wet huku nyuma. Alafu kuna venye ukifanya huku nyuma mwanaume ukitumia nini haingii. So nikijaribu kuingisha kidole ilipita express, alafu hizo waste zikatoka zikiwa mingi sana.
So tell me something, at that time uko miaka mingapi wewe?
Nilikuwa 16 years.
16 years.
Yeah.
Ni mtu alikuwa yuko na familia, ni mtu alikuwa anakaa peke yake? Nipatie mazingira ya hii nyumba ya huyu mtu.
Alikuwa anakaa na sister yake, lakini sasa sister yake alikuwa akienda kazi usiku, yeye anaenda kazi mchana.
Katika hiyo nyumba. Ndio.
Yeye akienda kazi mchana, sister yake anaenda kazi usiku. Lakini I think mara mingi juu hatukuwa tunakaa na mom, ni kama yeye alikuwa anakaa na mom sasa. Yeah.
Nani huyo jamaa?
Yeah.
So ukamka kwamba umehisi kwamba umetekelezewa hichi kitendo cha unyama.
Yeah, niliamka
Je, ulimuuliza? Maanake at 16 years na nadhani wewe ni kijana mkubwa tu.
yeah,
Uliuliza, maybe ulizusha, ulisema?
nilimuuliza umenifanyia nini, nikapiga kelele hapo kwa ploti, watu wakaamka. Nikachukua kisu yake, nilikuwa nataka kumdunga na kisu. Sa watu wakanishika, wakanitoa nje, nikachukua huyo brother yangu tukatoka na yeye.
Okay.
Nikaenda plot next tu ndio mama alikuwa anakaa, nikamwamsha, alafu nikaenda nikaripoti.
Polisi.
Yeah. Juu sikuwa na pesa cash, alafu ni usiku. Nilitembea kutoka kwa Ruben mpaka Mbagathi kutafuta medication.
So uliripoti usiku.
Niliripoti usiku kwa Ruben Police Post. So niliambiwa when I think walifikiria mimi ni mlevi juu nilikuwa najaribu kuexplain, wakaniambia sijui nitalala ndani. So juu nilikuwa na condition mbaya na hawakutaka kunisikia, ilibidi nitafute medication kwanza. Nikatembea mpaka Mbagathi, nikaenda kutafuta medication Mbagathi.
Kutoka Mukuru.
Yeah.
Hiyo ni saa ngapi ukitembea kutoka Mukuru kwa Ruben mpaka Mbagathi?
Ilikuwa saa 6 ya usiku.
Saa 6 usiku.
Yeah.
Kwa hivyo,
Nilifika Mbagathi kitu saa 10 asubuhi. Yeah.
Okay, ukaingia Mbagathi?
Yeah. Nikaingia Mbagathi, nilianza kushughulikiwa saa 4 asubuhi. So nilikuwa natumwa nje test, natumwa nje test, natumwa nje test. So after zimefanyika test nilispend more than 12,000 mpaka nikabaki bila pesa.
So ulikuwa na pesa?
Yeah, nilikuwa na pesa juu ya unajua nikifanya hiyo bartender, ukifungua chupa mtu anaweza kuambia kunywa moja, so nilikuwa najiwekea hiyo. Sikunywi.
Hiyo pesa ilikuwa mfukoni tu?
Yeah, nilikuwa najiwekea hiyo pesa, alafu najisevia kwa simu.
Okay.
Sa unaweza pata kwa siku kama umefunguliwa chupa kama 5.
So wewe unafanya kazi katika bar, umesave mpaka 12,000 lakini hauna nyumba yako wewe mwenyewe.
Yeah. Yeah, sikuwa na nyumba yangu.
Kwa nini labda? Na ukifanya kazi katika bar kama huko kwa anti yako ulikuwa unakaa wapi?
Okay, nilikuwa nimerent, lakini Nairobi sikuwa na nyumba. Yeah, so nilikuwa nimerent Eldoret.
Sasa uko umerent wapi na unafanya kazi Nairobi?
Yeah.
So ulikuwa unalipa nyumba Eldoret?
Yeah.
Okay. Kwa sababu unaniambia kwamba huyu mwanaume alikufanyia hicho kitendo mara mbili.
Yeah, alinifanyia mara mbili.
So ushatoka pale, ushazusha pale, ushaenda police station pale, neighbors wamekuja pale vile, noma paka umetaka kushuka, umetaka kushika kisu mdunge huyu mwanaume. Umeenda paka Mbagathi pale, umetibiwa, umelipa 12,000. Hiki kitendo cha pili kilitokea lini?
So after nimelipa hiyo 12,000, like iliniuma, nilikuwa nataka juu sikuwa najua status yake, nilipewa pep. Nilikuwa nataka kuchukua zile peps zote nimepewa Nizimeze, nikufe tu juu community, sijui venye ningeanza kueleza community nilipitia sodomy. So nilikuwa nataka kumeza zile tembe zote nimepewa. Lakini sikuwa na bahati, like huyo daktari alikuwa ananitibu venye aliniongelesha, aliniambia sasa nitakupea tembe ya leo utameza, nitakupea fare ya kwenda na kurudi, utakujia tembe ingine kesho.
Nataka kujua pia kitendo cha pili. Maana umesema kwamba alikufanyia sodomy mara kwanza na bado pia akakutendea.
Yeah.
Hiki cha pili kilitokea upande gani?
Mara ya kwanza ni the same person ndiye alinifanyia hiyo kitu. Alinifanyia 2 consecutive nights. Yeah, the first night sikujielewa, like the second night ndio nilijua amenifanyia nini.
Oh, first night haukujua.
Yeah. Yeah, juu sijawahi experience.
Aha.
Pia nilijua tu asubuhi nikienda long call, ilikuwa inatoka kama ya mbuzi, nasikia naumwa.
So ulikaa pale 2 days katika hiyo nyumba.
Yeah, nilikaa pale 2 nights, yeah.
So first day haujui, second night pia karejelea kile kitendo ndo ukashtukia.
Ndio nilijua, yeah.
Now I get you. Okay. So after hicho kitendo anti yako iko wapi hapa hivi? Maybe umemwambia huyu jamaa alituchukua.
Sasa vile nilizusha hapo ndio alikuja akaniongelesha, akaniambia enda tu hospitali, kama amekufanyia hivyo ndio tutajua way forward. So nikaenda hospitali hivyo. After medication nilikuwa natafuta justice, nilikuwa natembea kutoka kwa Ruben mpaka Milimani Division Headquarters. Nikaenda nikaandika statement, nikaambiwa niende nijaziwe P3, lakini sikuwa na 2000 ya kujaza P3 pale Milimani Traffic Headquarters, so sikujaza P3.
Hiyo kesi iliendelea namna gani? Na ulikuwa pia wewe na kazini yako. Kazini yako pia ilitekelezwa hicho kitendo cha kinyama ama?
Hapana.
Yeye hakufanyiwa unyama. Kesi ilienda namna gani?
Sikuendelea na kesi juu sikujaza P3. So nikarudi pale hiyo mtaa, nikasema before nirudi Eldoret nitamuua ndio nirudi. So nikatafuta vijana pale. Nilikuwa nasikia vibaya juu sikuwa naamini kama naweza fanyiwa kitu kama hiyo. Sa ile usiku nilikuwa nimepanga kuenda kumuua, hiyo siku nilienda huko mchana nikaambiwa alihama.
Dakika 48 zimekatika tangu ifike mida ya saa 2 kamili. Hii ni Survivor. Hii ni Survivor, na Survivor ambao tuko naye anaitwa Jeff ama Geoffrey katika studio zetu za Radio Maisha. After sasa uko katika hizi hatua zako, ni kama unamtafuta huyu jamaa na kadhalika na kadhalika. Je, uli overcome hii situation? Je, ilikusumbua namna gani? Uliishi nayo vipi? Je, paka maybe ukaisahau na kadhalika na kadhalika. Na kuna wale ambao wanasema kwamba maybe ukifanyiwa kitendo kama hicho, high possibilities maybe huenda ukaendelea na maswala kama hayo. Maybe maisha yako yamekuwa namna gani?
Huwa wanasema ukifanyiwa sodomy, watu wengi wataingia kwa shoga. So like community haikukuwa inaamini nikiwaambia nilifanyiwa sodomy, ati hakuna mwanaume anaweza lala na we kama hamjaelewana. So mtu anaona mpaka mtu anakuuliza ulipewa pesa ngapi na huyo jamaa. So kitu kama hiyo, hizo ni wounds zilikuwa zina stick sana kwa heart yangu. Ilikuwa inaniuma sana nikiambia mtu ananiambia hivyo. So nikanyamaza nayo. On 2018 vile nilienda after mama amekufa nikaenda kuishi church. Nilifundishwa ukiwa na situation ukiongea itatoka kwa heart. Lakini sasa mi nilikuwa nimezoea kunyamaza kwa sababu sijazoea kuongea na watu. Ya, sipendi kushare heart yangu na watu. Ya, nilikuwa napenda kunyamazia tu. So 2019 after nimetoka church nilienda kutembelea sister ya mamangu sasa mwenye anafuata mamangu huko Kisii. Sasa pia yeye alikuwa na mambo yake yenye mimi sikukuwa naelewa.
Mambo gani hayo?
Kuna mama mwingine huko Kisii walikuwa wanasema ye ni mchawi. So mtoto wake alikufa like 20 years ago. So sister ya mamangu alikuwa anataka kunipeleka kwa hiyo boma, nikae kwa hiyo boma yeye apewe ng'ombe 4.
Akupeleke.
So yeye alikuwa anani exchange na ng'ombe, ni kama ananiuza. So mimi sikukuwa najua, nikaenda kwa hiyo boma, lakini vitu nilikaa huko 5 days, lakini nilikuwa nasikia ni kama ni 20 years.
Kwa nini?
Juu wanasema kama umejua Mungu na umeokoka, uchawi haikuwezi.
Ni vitu gani kwani ulikuwa vinafanyika katika hiyo nyumba?
Sasa the last night before nitoke huko ndio nakumbuka vizuri, juu walikuja kuniamsha usiku. Na huko Kisii wanasema ukiitwa usiku hufai kuitika. So mi niliitwa lakini mi niliitika. Mpaka nasikia wakisema nje kwa Kikisii ati mbona anaitika na hatoki, asikiagoita batari gosoka. Yani anaitika na hatoki, kwa nini? So hiyo place nilipelekwa by saa 2 watu wanakuanga wamelala. Saa mi nilibanwa na short call hapo around saa 5. So nikitoka nje ya hiyo nyumba nilipata watu wamekaa kwa stool, alafu jeneza iko hapo katikati yao. So ndio nikaambiwa ati ningekataa kukuwa mchawi nilikuwa nikuliwe, lakini nilimanage kutoroka that morning.
So uliketi katika hiyo, watu wameketi katika jeneza ama nini?
Vile niliwaona nilistuka, nilishindwa, sijui hata sielewi vile nilirudi kwa nyumba. Lakini nakumbuka nikipigia pasta mmoja anaitwa Pastor Derek.
Ukarudi kwa nyumba.
Ya, nikarudi kwa nyumba.
Tuanzie hapo kwanza. Uliporudi kwa nyumba haukufuatwa nyumbani? Maanake umewaona, umejua siri zao, hawakukufuata.
Hawakunifuata.
Huyo ulikuwa ukiishi naye ambao ulipelekwa kwake alikuwa hapo?
Ilikuwa usiku ni giza, lakini
Kwa hivyo ilikuwa ni nje ya nyumba yake.
ilikuwa ni nje ya nyumba yake, lakini nakumbuka ilikuwa jeneza ya white iko na handle za golden.
Uliona usiku?
Ya juu zilikuwa ni around, kulikuwa na moon, kulikuwa na mwezi, ya.
Okay.
Nikastuka, nikarudi, nika text huyo Pastor Derek, nikamwambia Pastor Derek, kindly niombee, niko in danger. Nikamwelezea situation. So akaniombea kwa simu na nikaamini tu na nika overcome.
Okay. So mkakutana aje na Irene maybe?
So nikiishi hapo church, kuna rafiki yangu alikuwa na hoteli hapo Pipeline. Alikuwa anakujanga church.
So hiyo church ambayo umemtext Pastor Derek iko hapa Pipeline.
Hapana, hiyo kanisa iko off Thika Road behind Safari Park Hotel.
So
Ni kanisa kubwa, inaitwa Good News Mission.
wakati umemtext lakini uko Kisii.
Wakati nikimtext nilikuwa Kisii.
So ulifika fika vipi tena upande wa Nairobi?
So nikitoka Kisii nilienda hiyo asubuhi, niliamka nikarudi pale Matunda ya Kitale, nikaandikwa kazi ya kuuza smoky. So hiyo kazi pia ilikuwa inanipeleka vizuri, nikaanza mayai, kuuza mayai ilikuwa inanipeleka vizuri, lakini vile corona ilikuja biashara ikaharibika, ndio nikapelekwa kinyozi Nakuru sasa na huyo babu yangu.
Okay.
Alafu hakunilipa masiku zote nilimfanyia huko, lakini nilijiona mimi ndio mjinga.
Na uko na bahati mbaya sana, yani kila kufanya kazi haulipwi wewe.
Nilijiona mimi ndio mjinga kwa sababu nikianza kazi hakuna mahali tumeandikishana na yeye, hakuna, huwa sina written document ati nafanya hapo kazi.
Okay.
So hapo ndio nilijiona mimi ni mjinga. Ya pia siku nilimpeleka Irene kwetu, aliniita akaniongelesha, akaniambia mbono nimeamua hivi, huyu ni nani, mbono nimeleta mtu kama huyu.
So ulipotoka Nakuru ndo ukakuja Nairobi.
Ya vile
Ndo ukapatana na Irene.
Irene nilipatana na yeye nikiwa Nakuru.
Ama
So Nairobi, Irene nilipatana na yeye 2018, lakini tumeanza kuishi na Irene last year. Yeah.
Nakuru mlipatana Nakuru na Irene.
Yeah, kuanza kuishi na Irene ni last year after amehostiwa hapa, ndio nilipata namba yake pia.
Okay.
Nikamweleza akanikumbuka hivyo, lakini pia kwake haikukuwa rahisi kuamini kama bado ile upendo ya kwanza yenye tulikuwa nayo niko nayo sahi. So baada ya mimi kuenda kwao kama mara tatu ndio aliamini ni ukweli, ile upendo bado iko.
Okay. Hivi Irene, ukisikia story kwamba bwanako ni mtu alipitia mambo yote yale mpaka alidhulumiwa kingono na kadhalika na kadhalika, huwa unaichukulia namna gani?
Mi alinieleza mara ya kwanza, nikakuwa naogopa. Hiyo time hatukuwa tunaishi pamoja, lakini nilistuka, lakini with time nikakaa tu nikafikiria si makosa yake pia. Ni vitu hukuwa tu watu wanajipata wamefanyiwa vitu kama mimi pia tu vile nilijipata. Kwa hivyo mi namuelewanga, sikiangi yani vibaya akieleza.
Okay.
Yeah.
Mko na mmebarikiwa maybe kupata mtoto?
Very soon ataitwa mom.
Oh, very soon.
Yeah.
Ah, that's nice. Kwa hivyo kwa hivi sasa mambo yote umeyasahau na kadhalika na kadhalika, maybe unafanya shughuli zako ni gani kwa hivi sasa, Jeff?
Thank you. Saizi nafanya tu kazi ya siku, saa zingine iko, saa zingine hakuna. Mara mingi tuko na Irene kwa nyumba. Kama last week yote nimekuwa kwa nyumba na this week. Juu after ametoka surgery kuna dawa tulipewa namwekea kwa macho after every 2 hours. Na unaona condition yake, hana mkono moja, haezi jifinyia hiyo dawa at the same time, hiyo macho imejifunga, so lazima ifunguliwe ndio uweke drop ya dawa. So last week na this week sijatoka, nimekuwa tu kwa nyumba. Pia huku Nairobi, nilikuja Nairobi this year mwezi wa pili. Yeah.
Kwa hivyo ni vibarua vya hapa na pale.
Yeah, ni vibarua vya hapa na pale.
Situation nyingine ambayo Irene ametuambia kwamba wewe ndio unamshughulikia kila kitu, wewe ndio unamuosha na kadhalika na kadhalika. Unajua ni situation nyingine ambayo mwingine maybe anazaona, maybe kunaona, maybe wanaweza kuona maybe ni ngumu. Wewe unaichukulia namna gani maybe, Jeff? It's not easy.
Yeah, si rahisi. Ni ule moyo wa kujitolea tu. Ukiamua kujitolea kufanya kitu, mi nikifanya kitu huwa sifanyi na roho mbili ama kufikiria mara mbili, huwa nafanya kitu na roho moja. So mimi hata kushughulikia Irene, mi namshughulikia juu kama pia mimi ningekuwa na condition kama yake. Mimi nikiangalia Irene, nikimwangalia kama mimi, naweza muona kama mzigo kwangu, lakini nikijieka kwa kiatu yake, kama mimi ningekuwa yeye, ningetaka mtu wa kunishughulikia kama yeye venye mi namshughulikia. Ndio maana mimi vitu mi humfanyia, namfanyia nikifikiria kama ningekuwa na condition yake, pia mimi ningetaka kufanyiwa vile mi namfanyia.
Kuna wanaume kwa hivi sasa visa vimetokea, tumevisikia kwamba maybe wako na mabibi zao ambao walikuwa wako sawa sawa kama Irene, wakapata condition vile kama Irene, maybe akakatwa mkono, kwa hivi sasa ni mlemavu, na unakuta kwamba maybe hamshughulikii na anamtesa, unawambia namna gani?
Hii mwili like asubuhi ukiamka utoke urudi kwa nyumba ni Mungu juu pia Irene, I'm very sure hakutaka kukuwa na hii condition yake, ni vitu tu hutokea kwa maisha. Sasa huyo mwanaume ama mwanamke mwenye anawacha bibi yake kwa sababu ya condition, pia yeye huwezi jua kesho yako, labda we utaenda kama yeye alikuwa ameumia mkono, labda we utavunjika miguu zote, utatamani kurudi kwake, labda atakusaidia juu yeye ako na mkono moja na ako na miguu mbili, mtasaidiana hivi na hivi. Utaishi ukihangaika. Sasa maisha ni kuvumilia tu na kukubali kila situation yenye unapitia kwa life.
Wow.
Yeah.
Very strong. Very strong. Kwamba unajua tu sahi haujui the next minute mambo yatakuwa namna gani.
Yeah, huwezi jua, huwezi jua kesho.
Kwa hivyo tuwapende wenzetu na tuwasaidie wenzetu.
Yeah.
Jeff, thank you very much my brother.
Yes. Asante.
Asante sana kuja katika studio zetu za Radio Maisha.
Nashukuru.
Na asante kwa kazi ambayo unaifanya na asante kwa kumshughulikia dada yetu Irene. Sisi kitu tutasema tu Mwenyezi Mungu atakujalia, Mwenyezi Mungu atakulinda na atakufungulia ndoto zako ndugu yangu Jeff.
Nashukuru sana. Yeah, pia huku Nairobi juu kupata kazi saizi ni ngumu. Ningependa tu mtu yoyote mwenye anatusikiza asubuhi ya leo mwenye anaweza pata kazi ya kufanya. Mi naweza jituma, hakuna kazi siwezi fanya. Mi I'm very hardworking.
Kwa hivyo kazi yoyote, mtu yoyote ambaye yuko na kazi, Jeff anaomba kazi.
Yeah. Yeah,
Patiana namba yako ya simu teketeke.
within Nairobi, lakini juu ya medication ya Irene. Namba yangu ni 07 96 171 476.
Rejelea tena.
07 96 171 476.
Rejelea tena kwa mara tatu.
07 96 17 14 76.
Thank you very much, Jeff. All the best. Natakia kila laheri Irene, na nimeshukuru kukuona kwamba una recover jamani dadangu.
Asante, nimeshukuru.
Thank you very much.